Naam. Bwana Mpuma ni mtu mzuri tu. Sawa sawia, Bwana Mpuma ni mtu mwema, tena nasaidia sana watu, isitoshe ameaswa. Mm. Uwese. Sasa natumai unataka kuamini. Mm. Mm. Uwese. Yeah. Uwese. Uwese. Eh, mwangalie mzee Mpuma. Mm.
Dada, sikuelewielewi, yaani tangu muda mwingi sana sikuelewi tatizo nini? Eti dada, niambie.
Sasa hunielewi nini?
Tumekaa hapa haimaanishi kwamba tumekaa ili watu watuone si na nini. Hii relationship inakufanya kwamba yani wewe uchanganyikiwe. Mimi sifurahishwi na hivyo bwana dada. Muda mwingi nakaa na kuona una mawazo. Mkaka watu unajua nimemwona mara ya pili anakuja na kufuata tena kwa nidhamu. Au achanganyikiwa bana kaka wa chuo, yani mimi sielewi. Unajua kaka chuo kwamba hawana lolote.
Ndugu yangu, unajua mapenzi?
Relationship. Yeah. I know. Kuwa muelewa. Kwa basi hata punje ya utu. Hebu fikiria basi hata siku moja, hata ukikaa punje hii nusu saa, ukishafikiria utajua nini maana ya mahusiano. Yaani unajua nitafurahi kwamba yani siku unakuja kushirikiana na yule kaka. Yaani nitafurahi sana dada yangu. Unajua ni jana jana tu mkaka tukatoka nyumbani tukakufanyia sherehe, unajua tena ile, afu tunarudi nyumbani kwamba unakuwa ni bado unachanganyikiwa changanyikiwa tu. Unajua la kaka chuo wakutofu wale. Unatambua hilo?
Ndugu yangu, tatizo moyo.
Moyo nini dada? Moyo nini? Wanakwambiaje moyo upe nafasi sehemu inayostahili bwana. Sikiza nikwambie dada. Unajua wanaume wa chuo kwamba ni wangu sana. Leo unaweza kuwa naye katika relationship lakini kesho, yani kesho tu umeshaachana. Hivi utakuwa umefanya nini?
Sawa.
Sawa nini bana? Mimi najua hujakubaliana, nimeongea tu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Hapana, sio kwamba nakulazimisha.
Hata kama simpendi.
Dada, mimi nimeona. Unajua siku zote tunda lililoiva sio lazima eti ulipokuwa linaanguka lenyewe. Ushanisikia dadangu. Kwa hiyo yani yule kaka amejitoa, yani yuko yani hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Umenielewa kweli dadangu?
Nimekuelewa kweli.
Usiniambie. Kweli. Yaani utafanya hivyo ninavyokuelekeza?
Wala usiwaze.
Kweli kabisa?
Mm, kweli.
Usiniambie naweza kufurahi mimi. Basi jambo jema. Shika basi, kuna kazi tumepewa unajua tena. Usomi huu. Haya, kuna kazi hapa utaenda kuifanya tumepewa. Kwa hiyo hapo kesho tutaonana.
Haya, sawa.
Unasemaje? Haya, msalimie mama mdogo eh.
Haya.
Samahani dada. Hivi sijui wewe ndo Yuni? Samahani kwa nitachokwambia. Kakaangu yani simuelewelewi, halali hali anamwaza tu Yuni. Nilikuwa naomba umkubalie ombi lake basi.
Nikuulize swali dada. Asa unavyoona mimi kama tunaendana. Tunaendana. Sasa ngoja nikwambie. Mimi simpendi. Kwanza mimi msomi. Nimesoma. Afu unajua ni eti yeye tu kila siku nje nimkubalie. Siwezi.
Yuni, mapenzi aangalie mtu msomi au yupoje katika wadhifa wake, ana hela au hana hela. Mtu akipenda kutoka moyoni.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mpelekee ujumbe. Mwambie hivi. Na kuagiza wewe hapa. Mwambie hivi. Simtaki. Kwanza simpendi. Aendelee na mimi. Simtaki, yani simtaki, sitaki kumsikia kwenye masikio yangu. Umenielewa?
Ni shida gani?
Dada, unajua kwamba leo ni siku ya furaha?
Najua.
Afu siku ya leo tumeandaa kwa ajili yako. Hivi kwa nini dadangu unakaa ndani? Eti dada, ni kwamba haujataka au? Afu unajua kwamba mkakati ametoka zake mbali huko anakuja kwa ajili yako. Hivi kweli dadangu, niambie. Tukiangalia mimi nimetoka zangu kwenye shamla shamla, unajua tena nimevaa kijola, kinaitwa kijola. Nimetoka zangu huko nje. Nafanya sherehe dadangu, labda una amani. Haujakubaliana na siku ya leo?
Nina amani tu kwenye moyo wangu.
Sio kweli. Sasa dada, jamani dada, nisikize basi. Nisikize basi ndugu yako jamani. Unajua kwamba unaona yani hapo kwanza unaona kwamba nilivyovaa hivi kwa ajili yako. Unaona dada, nimekuja kwa ajili yako. Nimefanya shughuli mbalimbali ili tuweze kufurahia wewe. Ama semaje Jackie? Si kweli?
Kweli kabisa, mbona yani upo busy na mambo yake.
Ndio hivyo sasa, jipange. Umejipanga kabisa kwa mtu ambaye anakuja siku ya leo?
Nimejipanga.
Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi? Kila siku nateseka na mapenzi. Nampenda yeye hanipendi. Mungu, ona huruma. Ona huruma hata kidogo tu. Mungu wangu, kwa nini ndio mwenye kosa kila siku mimi? Naomba nisaidie. Nimechoka sasa.
Nyanja. Nyanja. Wa. Tatizo nini?
Umenishtua hata salamu.
Toka niko pale na kuona unawaza nini? Hauna tatizo gani?
Hujui maana mapenzi, si ndio?
Tatizo lako ni lile tu. Hivyo mzima kweli?
Unatukana mimi? Wewe unatukana mimi wewe?
Nini? Nitakuharibu.